Fanyika Kisii ni kitendo cha kulaaniwa, ni kitendo cha kukataliwa, ni kitendo kisichokubalika ulimwenguni kote, na hakuna yeyote ambaye anaweza kuunga hilo kitendo mkono, hata kama huyo msichana alikuwa na nia fiche. Kilichofanyika Kisii ni kitendo cha kulaaniwa, ni kitendo cha kukataliwa, ni kitendo kisichokubalika ulimwenguni kote, na hakuna yeyote ambaye anaweza kuunga hilo kitendo mkono, hata kama huyo msichana alikuwa na nia fiche, kama vile spika aliyetoka hapa anavyosema, hata kama alikuwa na nia fiche, Wakisii walivyomfikisha yule mama is not acceptable across the world. Ile ni barbaric, it is not acceptable. Kinachoendelea ni kile kilichoendelea kule kinafanyika. We also practice it in Nyanza, but hatufiki nayo katika kaburi vile ilifika pale. What is of practice ni kwamba msichana akiolewa anatolewa mahari. Anapotolewa mahari anaishi na yule bwanake. Akiishi na yule bwanake, naone kama kuna kitu ambacho hakitamruhusu kuendelea na ile familia. Na maisha ya siku hizi iko very fragile. You stay there, you end up dying. The best thing you do is to get out of it. When you get it out of it, ushaamua kwamba unaenda. You can decide to get married huko mbele mbele. What is wrong with that? That is what this young lady did. Na alipoenda akasikia ya kwamba bwanake wa kwanza amekufa. Kwanza alifanya wema. Akaona kwamba this was once my husband na amekufa, na pia niko na watoto hapa. Akaamua kuchukua watoto pamoja na yeye waende wamzike. That was well in order. Sasa kufika pale, Wakisii wanaanza kuonyesha drama zao na ukisii wao katika yule mama. That was not acceptable. Enda maybe. Na ni hiyo case naendelea kuimaliza hivyo kwamba we cannot support it what happened. We cannot support it. Katika maandiko, because I'm a born again Christian, Bwana akisha kufa wewe ni wa ulimwengu, so long as bado haujafika menopause. So ile mama kumlazimisha na mchanga mkononi, sijui zile drama zote Wakisii, ile tumekemea kabisa, ile msijaribu kuunga mkono.
Asante Mr. Speaker. Nashukuru sana kwa nafasi ambayo unipatia. I'm so much thankful for the chance you have given to me. Unanijua najua. Ni ile tu umekosa kidogo unaita mgeni, mimi si mgeni. So nataka kwanza na mambo ya mada ya watu wa Kisii. These are my brothers, and in fact the right now hii mambo ya mama ya Kisii and the rest which is taking place is too much in the social media. In fact hata hii mambo ya Salasya hii together na Kisii na mambo kidogo kidogo imeleta shida kwa social media zaidi. Ni matusi upande na upande na upande upande hii. Hata saa hii ya Kisii hii ya mtu hii kushikwa na nguvu kabisa na kuwekwa kabale kwa burini, it is a very big debate in social media. Even myself, even me, I'm also asking the same question. What is taking place that you have to force somebody that he has to attend the burial and he has to drop the soil hata kama ni mchanga kwa kaburi kwa lazima? What is forcing that? And I heard you, Mr. Speaker, when you were still debating here on the other side, that you were talking about that maybe there is some penalty or even some of them can even result to death. When somebody has been forced such kind of soil, put soil, chukua soil, mchango mwage pale, at the end of the day hata wewe mwenyewe ndakufa. And even wondering, is this one a death penalty this waiting for this mama? I was waiting to ask you when you were sitting the other side. I wanted to get that answer from you. Unfortunately, went there and you are a speaker right now. I wanted to know where this lady or this mama is waiting for her death. Because some cultures are very painful. Eh? If you even ask Luo Sayado, one of the Mheshimiwas from our side, saying even us we are doing that, yes. But we don't force people that you have to go and drop the soil where someone has died. We don't do that. We don't do that. We are giving it a free will. If you don't want to go and bury your husband, you go away.
Even the Bible has allows you can go and get remarried if you don't want, you're not fit. That you want to stay with the man, if he was your husband, you don't want to stay with him continuously, you can go that side. We do it. Lakini sio lazima sasa tulazimishe huyu jamaa ama huyu mama lazima sasa aende pale afanye burial. Hata mimi nilihuzunika sana, I was so much painful wakati nilikuwa nimeona hiyo kitu. So much very bad.
Spika, wabunge hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, nitaanza na mada ya kwanza ya ndugu zetu wa Kisii. Mr. Speaker, kulingana na vile nimetaja jina langu inakuelekeza mimi nimetoka upande gani. Mr. Speaker, Wakisii wamezaliwa na Wameru. Mr. Speaker, kusema ule ukweli, na ninarejelea tena Mr. Speaker, usikie hii ya kwamba Wakisii wamezaliwa na Wameru, lakini hii tabia sijui wameiga kwa akina nani. Hii tabia hii tumeona siku mingi hapa, mara kutoa watoto macho. Sasa nasikia kuna mtoto mzee ameshikwa kwa majani na kitambi yake anang'ang'ana na mama akipeleka akaweke mchanga. Hii tabia sijui Wakisii wametoa wapi, sababu hii sio tabia ya Wameru. Mr. Speaker, kitendo kiliyotendeka jana juzi tunakipinga na tunaomba wote waliokuwa katika hiyo wachukuliwe hatua kali, washikwe na wapelekwe ndani na wafungwe, sababu hiyo sio tabia ya kibinadamu. Hii tabia wa Kisii ni kama wameiga hapo kwa Waluya na Wajaluo, sababu walitoroka huku wakaenda huko. Mr. Speaker, sio baadhi. Wewe ulisikia ndugu yangu mzee Omido akituambia kule kwao Luyani ati mama mpaka aruke kaburi ndiye ajulikane ya kwamba kuna kitu. Kule Unjaruoni kuna kitu wanaitanga tereburu. Mpaka wakati huyu mkubwa wa jeshi alipofariki kwenda kuzika kule, naye bahati mzuri akawa ameoa Mumeru, walikuwa wanaotea jioni walete tereburu waweze kukanyanga huyu mama, lakini mama akatoroka na watoto usiku. Mr. Speaker, kwa hivyo mimi siwezi unga mkono hao watu washikwe na wafungwe. Nikija kwa